Bana, mambo vipi mpenzi wa Trending TZ, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni mpya hapa, basi jaribu kusubscribe, like na kuacha comment zako. Kama tunavyofahamu, kumekuwa kwanza iki trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ni kati ya mahusiano ya watu wawili, na mzungumzia hapa ni Fayma pamoja na Rayvanny. Imekuwa ikitrend sana na watu wamekuwa wakizungumzia sana, je, wamerudiana au hawajarudiana? Ni nini kinachoendelea? Je, Rayvanny ameweza kuachana na Paula Kajala au ni kitu gani kinaendelea? Lakini kwa siku ya leo kitu ambacho kimeweza kusikitisha, actually sio kusikitisha, ni kuweza kutrend zaidi, ni baada ya Fayma kutangaza kwamba anabadilisha dini na kufata dini ya mtoto wake. Kwa hiyo Fayma amesema hayo ni kwamba amechukua uamuzi huu akiwa na akili timamu kabisa, ameamua kwamba kuanzia leo kwamba anabadilisha dini yake na kuweza kuamua kufuata dini ya mtoto wake, na tunavyoelewa kwamba mtoto wake ni kama baba alivyo, pia na mtoto wake ni wameamua kuwa na dini moja. Kwa hiyo Rayvanny na Fayma sasa hivi wanategemea kwamba kuamua kuwa na dini moja. Pia baadhi ya watu wamekuwa wakiandika katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kwamba Fayma mwenyewe tu haeleweki dini yake ilivyo, kwa sababu ukiangalia aina ya uvaaji wake, aina ya mavazi, picha anavyofanya na skendo anazozifanya mtandaoni, imekuwa ni kitu ambacho hakiwavutii watu wengi sana kwenye swala la dini. Na pia watu wamekuwa wanasema wewe bana ulikuwa huna dini. Kwa ni comment za watu. Wewe mtazamaji na msikilizaji wa Trending, ni kitu gani ambacho unasema na unaona ni kitu gani kinatokea hapa kwa Fayma kuamua kubadilisha dini? So usisahau kusubscribe, comment na kulike, pia kushare hii video. Ni hayo tu katika Trending, karibu.